Bwana aliposhuka katika kwenye mlima wa Sinai, ule mlima wa Sinai ulijaa moshi. Wale wote waliokuwa wamejiandaa wanaenda kuongea na Mungu, Mungu alikuwa amewapa siku 3 waende wafue nguo zao, kisha wamalize wapande na Musa na Haruni ili waende katika kwenye mlima wa Sinai, ili Mungu atakutana nao katika kwenye mlima wa Sinai. Mungu akaanza safari ya kuja kuongea na wana wa Israeli, kumbe akakuta zile nguo zao yaani ni chafu. Wao walienda katika kwenye mito kufua hizi nguo za mwili, mwili hakuna. Nguo zilizokuwa zinatakiwa ni nguo za roho, yaani roho yako. Wafunge, waombe, wasamehe, watubu, watakasike, waje wakutane na nani?
Na Mungu.
Wao alipowaambia nguo hawakujua maana ya nguo. Nguo ni roho yako.
Amen.
Anasema basi usienende katika mwili, bali nenenda katika roho, maana tamaa za mwili hautazitimiza. Watu wapo wana ndege hawajibu. Wachungaji wengine wanahubiri Injili, wanamkuta amejenga nyumba, yani wanajiuliza hii nyumba Mungu akija kuviteketeza atapata faida gani? Kilema na masikini, yatima na mjane wako wanalala njaa. Haleluya! Mwili hata ukiufanya vitu gani hautatimiza, hauwezi. Haleluya! Wanakuta watu wana mali hapa duniani, lakini mali zao wamekufa, wengine wameziacha. Haleluya! Lakini Mungu aliweka amri kwamba yani fedha yoyote, mtu yoyote asije akachonga kitu kinachofanana cha dhahabu akakichonga chonga, au akachonga chonga kitu kinachofanana na nini, fedha, kukichonga kakiweka hapo ili watu wakitumikie, alikataa. Huku tunasikia anasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu watakuwa watu wa kujipenda na kupenda fedha. Yaani mtu akijiona na fedha anajua amemaliza. Ninakwambia uwe na fedha, usiwe nazo. Haleluya! Kama wewe ni wa Yesu, haleluya, fedha zitakufaidia kitu chochote siku hii moja. Hii dunia Mungu ataikamata, ataikunja kunja kama karatasi, na ataifunga na ule mwazi, atafunga katikati. Hii dunia ataidumbukiza motoni. Hii dunia, majengo yao, magorofa yao, fedha zao, mabenki yao, vyote havitaonekana. Aliyekuwa anapanda ndege atashtukia yuko kwenye moto wa jehanamu, maskini. Viatu alikuwa anavinyosha, yeye hajawahi kuburasi viatu wala chakula hajawahi kukipika, bali vyakula vinapimwa. Siku moja atajikuta kwenye moto wa jehanamu. Ninakwambia kule mbinguni, anayeingia kule ni mwanaume. Atakayeingia mbinguni ni mwanaume. Mimi ninasema kila siku, yani mtu asinionee wala nini, niliyotumwa ninayasema.
Amen.
Niliyoyaona mimi ninayasema. Kuwa na mali sio kwa sababu ya tumemaliza. Kuwa na fedha, Mungu alikuwa amevikataza wasivitengeneze. Yesu alipokuja, alikuja kutusaidia kwa sababu dunia yote mioyo zetu zimeishia kwenye fedha. Ni nani atakayepanda kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni akaenda kuingia kule wakati sheria zake hukuzitii? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nisomea hapo Zaburi 115. Somea haraka haraka, mtumishi. Sikiliza mpendwa, ende na neno hili. Haleluya. Nije nikuoneshe Yesu anayomdharau. Kama mtu hajampenda Yesu, huyo ni makapi, nakwambia.
Wa kwanza.
E Bwana, kutukuza usinitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja aliyezitumainia. Amen.
Amen.
Yaani ni wewe roho yako iishie kwenye hela. Tuna kapointi ambako kidogo na kaleta hapa kanaotusaidia kidogo tu kwa ajili ya hizi sanamu za hela. Anasema sanamu zao ni nini?
Fedha,
Ni fedha.
kazi za mikono yao.
Tena wakati hizo sanamu ni za kazi ya mikono yao. Tunaona Demetrio katika kwenye nchi ya Efeso ndiyo mtu wa kwanza na grupu lake kuanza kufua hizi fedha, kuvitengeneza hivi vitu ambazo fedha zimemaliza ulimwengu. Fedha hizi ni laana, watu wanakufa mchana na usiku, hakuna kupenda na ndugu na ndugu. Watu wanataka wakupe sumu wakuua kwa sababu ya fedha. Ukienda hapa mitaani wakajua kwamba mfukoni kuna hela, siku hiyo nakutana na visu na mapanga. Fedha zimekula watu, fedha zimeangamiza watu. Uchawi unaofanyika katika kwenye dunia hii ni kwa sababu ya fedha. Ukianza kufanikiwa, lazima mauaji yaje. Wanalala kwenye mabati, wanalala kwenye vitanda, kila mmoja anashuka na Waijeria, unasikia natua na Wakonga natua na Wakigoma natua, Wasumbawanga natua, Wazaramu wanatua, wafanya uchawi mpaka wakufilisi. Mungu akazikataa, akazikataa. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya fedha, lakini kuna wengine wana msimu, fedha hizi zisije zikanipeleka jehanamu ya moto, maana vimetengenezwa na mikono ya nini? Ya wanadamu. Lakini kuna pale ambako Yesu alishuka. Ngoja nikupe siri moja. Yesu alipoona amri hii na sheria hii mwanadamu hataiweza, ili wale watakao kunifuata wasije wakaenda moto wa nini? Wa jehanamu. Kwa sababu hata sisi tunaulizwa, kama wao wanaongelea fedha kwamba fedha ni lahana, mbona wao wanazishika? Si wangetufunga pale pale eti tungewahubiria watu. Siku ile Yesu akashuka akapitia kwenye tumbo la mama yetu, akazaliwa, akaja hapa duniani, akayajenga mapya ambao kusudi akatubia siri, ila watu walio wengi hawalijui neno la Mungu linasema nini. Wengi wamejinyonga kwa sababu ya fedha zimekosa. Wengi wameua watu, mwingine anakupiga piso, leta hela zangu, mwingine anakupiga kisu, leta hela zangu. Wengine wako jela wamefungwa kwa sababu ya fedha, wanafungwa kwa sababu ya sanamu, takataka. Haleluya pendo.
Amen.
Wanafunga mtu kwa sababu ya sanamu. Haleluya. Huwa ni kwamba kitu kilicholaaniwa na Mungu kimelaaniwa, ila Yesu, wewe kama unampenda, ngoja nikupe utaalamu. Ndio maana wanaomkataa Yesu hawatamuona na Mungu hawatamuona na mbinguni hawataiona, bali makao yao ni jehanamu ya moto. Lakini wewe uliyemkiri Yesu kwamba ni Bwana, ukayafuata maji, ukaenda ukazamishwa, ukarudi ukafundishwa neno la Mungu linalokufundisha. Sikiliza, Yesu alipokuja alikuja kufanya kazi moja. Kipindi hicho Walikuwa na sabato yao. Sabato yao ilikuwa na sheria ya uongo. Haleluya! Ilikuwa na sheria ya nini? Ya uongo sabato yao. Sabato ya Jumamosi, kama una akili, una uwezo utosiabudu. Kwa nini? Hata una uwezo, mtu ambaye hana kinyaa, huyo sio binadamu halisi. Haleluya! Lakini mtu aliye na kinyaa, mtu ametoka mara yani alikuwa chooni, mara yani ameela sijui na nini, unasikia harufu inanuka vibaya, eti anakuja kukuwekea maji unywe. Mimi ninayakataa. Haleluya! Kuwa na kinyaa ile siku ya Jumamosi, kama unamhurumia Yesu, unaweza ukawa na kinyaa. Nikuibia siri, walikuwa wana sheria kwamba mwanamke akizini wakamkamata na mwanaume, anayeuawa ni mwanamke, mwanaume hapana. Unaona hiyo sheria? Haleluya! Mwanamke huyo alikuwa amehukumiwa kwa kupigwa mawe au mikuki mpaka afe. Haleluya!
Amen.
Yesu alipokuja alikuta wameweka sheria ya nini? Ya mauaji. Ukisoma katika kwenye zile amri 10 za Mungu, amri ya 6 inasema usiue. Unaona unafiki huo? Haleluya! Hiyo amri iliwekwa na nani? Sasa ya kuwa kwamba mwanamke akikamatwa uzinzi wamuue, walikuwa wameitoa wapi?
Shetani.
Unaona sasa, wakaweka amri nyingine kwamba siku ya Sabato hakuna mtu yoyote kufanyaje, kula chakula. Yaani mpaka sasa hivi kuna wengine ambao wako kwenye giza, yaani wanalala wamepika. Mimi nile viporo mimi nile viporo. Nikitoka kanisani nikupika hata ugali wangu ninakula unachemuka siku ya ibada.
Amen.
Haleluya. Yesu akawatuma wanafunzi wake, tusikilizane. Haleluya. Yesu akawatuma wanafunzi wake, wakaingia kwenye mashamba siku ya Sabato, wakaenda wakavunja masuke wakala. Hawa wakaja Mafarisayo, mbona wanafunzi wanafanya yale ambayo sio halali? Kwa sababu sheria hakuna mtu kula siku ya Sabato. Yesu akawaambia hawa hawana nini? Hawana hatia. Haleluya. Akavunja hiyo siku ya kukataza watu. Yaani mimi nitoke ibadani, nimekuja mpaka nijifunge mkanda mpaka ati usiku. Wakikukuta unakula mikuki na mawe wanafia hapa. Wanaona sheria yao, lakini amri ya 6 inasema usiue. Haleluya. Na Yesu akaipandisha hiyo amri, mtu anayenyonga mwenzake katika dunia hii ategemea kunyongwa. Nakwambia kweli, hata ukimpiga ngumi mwenzako, ninakwambia utapigwa hiyo hiyo, utaanguka. Ninamjua Mungu ana majembe kule mbinguni. Malaika mmoja akiachia ile knockout, unaanguka, hauonekani tena. Haleluya. Mathayo 7 kuanzia mstari wa kwanza anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kile kipimo utakachopima ndicho utakachopimiwa. Huyo ni mwanamke general, mwanamume komando, ameacha amri na sheria.
Amen.
Lakini dunia wanaua. Ukiwaambia msiue, wao wanasema hapa uue, lakini watu watauawa. Haleluya. Yesu akaitengwa hiyo torati ya kwamba watu wauawe, akaitoa. Hakuna kuwa mwenzako. Akatoa ile torati ya kufungia watu wasile, akaitoa watu wale wakitoka kwenye nini? Kwenye ibada.